Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Haleluya. Wakati unakufa ukiwa katika Bwana, matendo yako yanafanya namna gani? Haleluya. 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 Kimola kuli bwali bufana. Kimola ni bugane mama kuli bufana. Yaani matendo yake yanafanya namna gani? Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio furaha yangu. Wakati mimi nimekuja hapa, maana nilikuwa na mama wakati ule wa miaka 80. Nimekuja nikakuta mama bado ako yule yule yule. Nikafurahia ya kwamba mama amekufa na matendo yale matakatifu bado inamfuata. Ibugane ya Kristo, haleluya. Ibugane ni mwami, haleluya. Ibugane ni mwami, haleluya. Alafu kwenda alisoma kitabu kindi ulimwengu huu msakuru yimbi nilofia kipeo katika Ufunuo wa Yohana tena. Haleluya. Haleluya. Tuonyeshe ya kwamba ukae duniani ukijua tuko duniani ya shida. Ibugane ni mwami, haleluya. Haleluya. Hatuna raha. Utapata raha kama waliko na Kristo. Lwimu lumusakulu yimbi lumanyire mbaza lero kitabu kindi. Na mboyo mpaka kitabu kende kichwa cha kuza. Lazima nifanye namna gani? Nisome hapa. Alafu tujue kwa nini hii kitabu imekuja na ile mimi nilikuwa nimeandika imeenda. Haleluya. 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 Tunataka kujua hii dunia tunaishi, tuko kwa raha ama tuko kwa shida. Ufunuo huo wa Yohana 9 anzia 1.
Basi wote haleluya. Wote haleluya. Basi nasoma Ufunuo Yohana 9 naanzia 1 na kuendelea. Inasema hivi: malaika watano wakapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walivyo nayo nge na nchi. Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala muti wote ile wala watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge, ambapo mwanadamu naye siku zile wanadamu watafuta mauti, wala hawataiona kamwe.
Haleluya. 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 Nafikiri kama uko na Biblia umenifuata pole pole sana. Likuza lyaletwa kuloba. Uyanza usuli ugenda na kindiki nilikuza. Haleluya. Kifo kimewekwa duniani, shida imewekwa duniani, magonjwa imewekwa duniani. Haleluya. Haleluya. Na hii shida imeambiwa isiende kwa majani, itaje kwa misara dawe, itaje kwa mulimo dawe, itaje kwa bintu bindi dawe. Baba rahisi kubwa ha kubinadamu. Haleluya. Wamesema iende nani? Kwa binadamu. Ibukani ya Kristo, haleluya. Ibukani mwami, haleluya. Ukimwi imekuja ndio hiyo inatumaliza. Iko kwa binadamu ama iko kwa miti? Haleluya. Ukimwi imefanya namna gani? Sasa saa hii hata ukimwi ni mzuri. Kuna ugonjwa mwingine imekuja ile mbaya. Haleluya. Ile mbaya kabisa.
Daktari akikuja kwa hawa watu wote wapimwe, wataambiwa hawa watu wako na virusi.
Batya khung'aha.
Lakini kansa. Haleluya. Urukundo rundi kuno baranga kiniki. Urundi baranga stroke. Haleluya. Babola uyanze usure ube hai. Nakugumira. Na niba nakugumira kama una kipaji ya Kristo mwana wa Mungu kwa uso utaenda wapi? Tubugana Kristo, haleluya. Tubugana ni mwami, haleluya. Heri wafu wafao katika Bwana.
Katika Bwana.
Haleluya. Maana mama wakati alichunguza alikimbia mbio sana, akaenda akatafuta kipaji cha Roho Mtakatifu akakiweka kwa uso yake. Haleluya.
Haleluya.
Ile ngotewa muwe hano wakati wewe uko hapa, kikufikia saa hii babora mama yali nabeza mbi mukalyabe kalyamanyi ku kintu kyose dabe ikuza nilikora ndi timwingila sigabenjo sasa ndebayibe umanyura tura hano kuno tura hano ndi owaruziza yango muhuliza kunziriku umutwara wa kibaza ura yakakora ndi yakagwaku. Haleluya. Kama una kipaji cha Kristo mwana wa Mungu katika uso wako utaenda wapi? Haleluya. Heri wafu wafao katika Tubugane ni mwambie haleluya.
Katika Bwana.
Tubugane Kristo, haleluya. Tubugane ni mwambie haleluya. Tufanye nini sasa? Kuikanile sikabenjo. Tufanye nini? Lazima tubikire muhuri wa Kristo mwana wa Mungu. Wakati Yesu atakuja akute kama huko nini? Tayari.
Tayari.
Haleluya.
Haleluya.
Upendo usipende, lazima ufanye namna gani? Utubu.
Utubu.
Haleluya. Matendo 2:28. Matendo 2 tuangalie 28. 38. Matendo
Basi wote haleluya. Wala heri wale wafu wanaokufa katika Bwana. Haleluya. Basi Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume 2:28, umenijuvisha njia za uzima.
38 38 38
Basi tunaanzia 38
na nane hiyo hiyo.
inasema kwamba Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Basi, haleluya. Petro akawaambia ya kwamba lazima mpende msipende, ube MPAG, ube mfrenzi, ube mkaduriji, ube mwauchi, lazima ufanye namna gani? Uyanze usuri pakukorendi wikanile.
Wikanile.
Haleluya. Uyanze usuri pakukorendi wikanile, alafu ubatizwe katika Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Lelya lijendekala, lyero lijendekala, lelya.